Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea tena katika darasa zetu ambazo zinahusiana na ahkami mbalimbali za funga ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kuna mubahati siyam, kuna mambo ambayo ni halali kuyafanya kwa mtu mwenye kufunga. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo baadhi ya watu pengine wanaweza wakaona kuna tatizo kuyafanya, hususan akiwa katika hii ibada ya funga. Kwa hiyo mtu anaweza akafikiria labda akiwa atafanya mambo haya yanaweza yakampunguzia ujira, au yanaweza yakapelekea ile funga yake kuharibika au kubatilika ile funga yake. Lakini kumbe maulama wameyaeleza haya mambo na kuonyesha kwamba ni mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya wala hayana tatizo kuyafanya kwa mtu mwenye kufunga, wala hayatoathiri chochote katika ule ujira wa funga yake. Moja katika mambo hayo, alistihmamu walightisal, ni mtu kukoga katika mchana wa Ramadhani. Mfano pengine mathalan mtu yupo katika joto kali, kwa hiyo akaona kwamba akoge kidogo kwa ajili ya kuleta ubaridi katika mwili wake na kujichangamsha ili apate kufanya zile ibada kwa utulivu zaidi, basi hapana tatizo mtu kukoga katika mchana wa Ramadhani. Isipokuwa tu mtu anatakiwa ajitahidi kwamba yale maji wakati atakapokuwa anakoga ajitahidi yasije akaingia katika zile sehemu zake za wazi. Lakini jambo jingine ambalo linajuzishwa kwa mtu kulifanya wakati akiwa katika funga ni at-tatayyub, kujitia manukato, wa ta'attur, kujitia yani utur, yani manukato, kujitia mafuta mazuri katika mchana wa Ramadhani ni jambo ambalo halina tatizo, wala hakuna hadithi ambayo labda itakuwa inakataza mtu kujitia manukato katika mchana wa Ramadhani. Jambo jingine ni bal'u riq, ni mtu kumeza mate. Kumeza mate ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika miili yetu. Mate ni kitu ambacho kipo katika vinywa vyetu, hatuwezi kuepuka mate. Kwa ajili hiyo maulama wanakubaliana kwamba mtu kumeza mate wakati yupo katika mchana wa Ramadhani ni jambo ambalo halina tatizo, isipokuwa maulama wamesema haipendezwi, na wengine wakafikia kusema kwamba funga itaharibika ikiwa mtu yataamadu ala tajmi'i riq, mtu anafanya makusudi, anayakusanya yale mate yake, anayakusanya mate yale makusudi, kisha ndio anayameza. Baadhi ya maulama wamesema ni makruhu kufanya hivyo, inachukizwa. Na wengine wamefikia kusema kwamba funga inaweza ikaharibika. Lakini pia haitakiwi an yakuna hadha ar-riqu mukhtalitan bighairi, ili mtu ayameze yale mate ahakikishe kwamba yale mate yawe hayajachanganyika na kitu chingine. Mfano, yasiwe yale mate yamechanganyika pengine na damu au yamechanganyika pengine na chakula, basi hapo itakuwa haifai kwake yeye kuyameza mate hayo. Lakini maulama wakasema wa bisharti alla yukhrijahu min famihi, ili ijuzu kwa yule mtu kumeza hayo mate, basi sharti yake pia asije akayatoa katika kinywa chake. Ikiwa pengine mtu kayatoa mate kisha akayarejesha tena, hapo atajitia katika matatizo, mpaka kufikia baadhi ya maulama kusema kwamba mtu huyu funga yake itaharibika, sababu tayari yale mate kashatoa nje, ikisha akayaingiza tena ndani akayameza, basi hapa yatapelekea yale mate kuharibu ile funga yake. Kwa hiyo kumeza mate hapana tatizo, lakini kwa sharti tuchunge hayo ambayo nimeeleza. Pia katika mambo ambayo inajuzu kufanya kwa mtu ambaye kafunga ni tadhawuqu ta'am, ni kuonja chakula. Mfano pengine mwanamke yuko jikoni anapika chakula, basi inafaa kwake yeye kuonja chakula ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Ikiwa kuna haja kwamba yeye aonje chakula ili apate kujua ile ladha yake, basi hapo maulama anajuzisha kwake yeye kuonja chakula hicho, lakini kwa sharti kwamba baada ya kuonja tu anatakiwa ayateme yale mate ambayo yamechanganyika na kile chakula ambacho kakionja. Jambo jingine ambalo inajuzu mtu kulifanya katika mchana wa Ramadhani ni qasul adhafir, ni kukata kucha, wa halqu rasi, kunyoa nywele, wa ilqa'u tafathi, na kuondoa pengine uchafu wote ule ambao upo katika mwili wako. Mfano mtu akakata pengine nywele katika mwili wake, zile nywele ambazo zinatakiwa kukatwa, mtu akazikata katika mwili wake, basi hapana tatizo ikiwa atafanya hivyo katika mchana wa Ramadhani, kwa sababu hakuna dalili yoyote ambayo ilikuja kukataza kwa mtu ambaye kafunga akafanya jambo hilo. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ina juzu kwa mtu ambaye kafunga takbilu zaujati, kumbusu mke wake, kumbusu mke wake. Kumbusu mke katika mchana wa Ramadhani, maulama wametofautiana sana. Wako ambao walisema kwamba ni makruhu, wako ambao walisema kwamba ni haramu, wako ambao wametofautisha baina ya yule ambaye anaibusu, ikiwa ni mtu ambaye asheikh, ni mtu mzima sana, anaweza kudhibiti yale matamanio yake, basi huyo itakuwa inajuzu, na yule ambaye atakuwa ni kijana ambaye hawezi kumiliki na kudhibiti zile hisia zake, basi huyu ndio itakuwa ni makruhu. Kwa hiyo zipo khilafu baina maulama, lakini tunasema kwamba kwa mujibu wa kitabu hapa ni kwamba takbilu zaujati, kumbusu mke, inajuzu in kana hadha ar-rajulu dhabitan ligharizatihi, ikiwa huyu mwanamme anaweza kumiliki na kudhibiti yale matamanio yake. Ikiwa anaweza kudhibiti matamanio yake, basi kumbusu mke wake hapana tatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo kama alivyoeleza Bibi Aisha radhiyallahu anha. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokezea mmoja katika masahaba ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anaelezea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hashashtu, siku moja nilifurahi, faqabbaltu, nikambusu mke wangu, wa ana saimun, nikiwa nimefunga. Faqultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sana'tu al-yawma amran adhiman, nimefanya leo jambo kubwa. Qabbaltu, nimembusu mke wangu, wa ana saimun, nikiwa nimefunga. Kwa hiyo Umar bin Khattab anakuja kumlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye kambusu mke wake akiwa amefunga. Alidhani kwamba labda ile itapelekea ile funga yake kuharibika. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaita, je, unaonaje, lau madadta, lau kwamba wewe utasukutua, minal ma'i, kwa kutumia maji, wa anta saimun, na wewe umefunga, je, itakuwa kuna tatizo katika funga yako? Qultu, nikasema mimi, yani Umar akasema, la ba'sa bihi, hapana tatizo nikisukutua nikiwa nimefunga. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, famah, basi kuna tatizo gani mtu kumbusu mke wake akiwa amefunga? Kwa hiyo hapana tatizo ikiwa mtu ataweza kudhibiti yale matamanio yake. Na hii hadithi imekuja katika Sunan Abi Daud. Pia ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanajuzu mtu kuyafanya katika mchana wa Ramadhani ni asiwak, kupiga mswaki. Mtu pengine akachukua tu jiti lake akawa anapiga mswaki, au hata kutumia miswaki ya kawaida, ikiwa mtu anapiga kwa ajili ya kusugua yale meno yake, basi ni jambo ambalo halina tatizo. Na hii ndio kauli ambayo ina nguvu zaidi, na ndio kauli ya maulama wengi wamesema kwamba hapana tatizo mtu kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani, japo kwamba jambo hili lina khilafu. Mfano katika madhehebu ya Shafi'i wao wanasema kwamba ni makruhu mtu kupiga mswaki, hususan itakapokuwa tayari jua lishafika ule wakati wa dhuhuri, yani baada zawali, yani baada ya jua kuelekea upande wa magharibi. Lakini kauli aljumhur, kauli ya wanachuoni wengi wanasema kwamba hapana tatizo mtu kupiga mswaki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonekana zaidi ya mara moja akipiga mswaki akiwa amefunga. Mmoja katika masahaba anaitwa Uqba bin Nafi' radhiyallahu anhu anasema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatasawwak wa huwa saimun fi ghairi marra, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapiga mswaki akiwa amefunga zaidi ya mara moja. Inshallah tutafikia hapa kwa leo, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna as-siyam wal-qiyam wa tilawata al-Quran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.